Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ameendelea kutetea msimamo wake akisema kuwa hatasita kuzungumza pale anapoona kuna masuala yanayohitaji uwazi ndani ya chama katika siasa za kitaifa.
So story ya Sifuna kutolewa intoje kuimpeachiwa ODM sio vizuri and na umeona almost ameondoka na kila mtu. If you check on the population yenye ilikuwa Tononoka huko Mombasa na yenye ilikuwa Kitengela, numbers can tell. So that is intoje like tutasema tu like ODM iko upande wa Sifuna and still mimi sioni kama Sifuna ameimpeachiwa. Hakuna papers, documents zenye zimepeanwa ati imeisha imefanya hivi, still ako ndani ya chama. So for me bado Sifuna kwa chama, yeye ndio SG tunamjua. Yeah.
Akiongea katika kikao cha wanahabari, Sifuna amesisitiza kuwa kauli zake hazilengi mgawanyiko bali kuimarisha msingi wa uwajibikaji na demokrasia.
Okay, I am Simon Maina. Most of the people knows me as Simon Rosafi or Monyere. Yeah. About Sifuna, to me, it might also be a third force wave, whereby the former president Uhuru Muigai Kenyatta and now the current president William Ruto, they might be sponsoring this and funding this team so that the influence of Rigathi Gachagua, the former deputy president, to be finished in maybe in Mount Kenya and also in other regions. So to me, it might be a struggle to Uhuru Kenyatta and William Ruto. For them, they can also neutralize the influence of His Excellency Rigathi Gachagua.
Hata hivyo, kauli hizo zimeibua hisia tofauti miongoni mwa viongozi na wafuasi wa chama hicho, huku wengi wakisubiri kuona iwapo mjadala huu utaathiri mwelekeo wa ODM katika siku zijazo.
And that is national trunk roads and county roads. Kenyans must note that national government agencies like KURA and KeRRA continue to insist on doing roads in Nairobi when they clearly need to hand over those roads and the attendant resources to the county government of Nairobi. In fact, the late Baba Raila Amolo Odinga repeatedly called for the disbandment of these two agencies, going so far as including the full unbundling of the functions in the MOU he signed with President Ruto in March of 2025. Ruto continues to not only ignore that MOU, but to actively violate it as demonstrated by the so-called cooperation agreement. In addition, there exist constitutional and legal ways to channel funds to specific counties in recognition of their unique needs and status. These include additional allocations and conditional grants. Examples of these grants include grants to counties to construct headquarters and industrial parks. By the way, you should know Nairobi doesn't receive any of those funds, but other counties receive. If indeed we needed national government to build a world-class market at Gikomba, we can channel resources to the county government of Nairobi to build that world-class market through similar instruments. Lastly, it is my considered view that arrangements such as NMS and the proposed cooperation agreement unnecessarily obfuscate and complicate oversight and accountability processes by the assemblies, the Senate, and the Office of the Auditor General.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameendelea kusimama imara huku mjadala wa kisiasa ukichacha. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.